Ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema, nasisitiza. Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa. Inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja. Na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Katika mambo ya kuheshimu haki za binadamu, pamoja na kwamba nchi zetu hizi ni nchi ambazo zimepigania uhuru kwa kutaka kuleta haki za binadamu, lakini kwa kweli katika jambo la demokrasia hatuwezi kujivuna sana. Nchi za kusini tumepuuza sana haki za binadamu. Ndio. Ni madikteta wengi sasa hivi ni wa kwetu. Ndio. Madikteta wengi wa duniani sasa hivi ni wa kwetu. Wamo katika Afrika, Asia, Latin America. Na sasa kusema kweli wanaanza kubakia Afrika zaidi. Kupuuza puuza tu maisha ya watu hivi, kuonea onea watu tu, kutojali jali watu hivi sana. Hao tabia za namna hiyo ziko zaidi kwetu sisi katika kusini kuliko kaskazini. Hilo jambo tumelikosoa humu, hilo jambo. Kwa hiyo tunaeleza jambo la demokrasi kwamba lazima hicho. Mtakaposoma mle mtakuta kwamba tuna iko demokrasi, tunaeleza inayoheshimu watu, inayotaka watu wa participate, watu wawe huru katika nchi zao. Mtu aweze kutembea katika nchi yake anajisikia ni huru kabisa. Hiyo ndio tunaisema. Tunasema zile aina za organization zile za kuwa na vyama vingi au nini nini, hiyo shauri nyingine. Hiyo tunasema hiyo ni shauri nyingine. Ndio. Tusibishane juu jambo la kijinga jinga hilo. Hilo ni jambo jingine. Lakini la maana ni uhuru wa watu katika nchi yao. Watu wanajiona katika nchi yao ni huru. Kama chama kimoja kinawatosheleza vema, kama viwili vinawatosheleza vema. Sasa hivi Zaia, nitakuja kuambieni baadaye, Zaia wana 104. Sasa sijui kama vinatosha hivyo, sijui. Na watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima Iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea. Sasa hivyo ndivyo kwa kifupi tulivyokubaliana tutakavyoyapima maendeleo yetu katika miaka hii 30 iliyopita.
Msingi wa kwanza kabisa kabisa wa kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kutokana na bila udikteta ni kwamba viongozi wetu wanatuongoza, wanatutawala kwa kufuata sheria. Sheria zinawabana hivi, watatuongoza ndani yake. Ya pili ni kuona kwamba viongozi wetu wanatuongoza kutokana na maamuzi ya vikao. Maana ndio maana ya demokrasi. Maamuzi ya kidemokrasi yanatokana na vikao. Ziko tabia mbili sasa hivi. Moja ni kujaribu kukwepa vikao. Na mimi ninavyoelewa sasa hivi ushauri wa kwamba kwa mfano jambo la OIC lisizungumzwe katika vikao, alipewa rais, alishauriwa hivi na watu wasiopenda mazungumzo haya katika vikao. Sasa tabia hii isizoewe ya kuzuia vikao kuzungumza. Ndio maana hata katika bunge wakati nazungumza na kwamba pengine mwalimu ingekuwa vizuri ukaja katika bunge, sasa vyema nitakuja, lakini hata kidogo isiwe kwamba ni mbinu za ujanja ujanja mimi nizuie wabunge kusema mambo, hata kidogo. Tuzungumze tu mambo. Mambo ya nchi lazima yazungumzwe waziwazi katika vikao rasmi vilivyowekwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.